Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya kuwa zimepostiwa hapa. Ni picha pamoja na video fupi fupi, lakini MARIOO pamoja na Paula. Penzi hili kiukweli watu naona wanalizungumzia kwa uzuri. Penzi wanalizungumzia kwa uzuri, penzi linaonekana liko safi, penzi linaonekana limepokelewa kwa mikono miwili, watu wanalipenda nini, safi kabisa, au sio? Ya, huyu akaja tu akasema kwamba imagine mwanaume wako bado anavaa kipini kwenye pua, alafu unasema eti upo na mwanaume. Akaja akasema jamani, si msanii huyo. Kwa hiyo kipini kwao ni mambo ya kawaida, maana bongo sasa hivi wasanii wanavaa vipini ni Harmonize, Diamond Platnumz na MARIOO. Huyu akaja akasema kwamba ile inaboa sana bwana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Tupac, Chris Brown hao sio wanaume au hayo ni mambo ya wasanii. Huyu akaja akasema kwamba yani kashamsahau kabisa Rayvanny. Kwamba bwana Paula kashamsahau kabisa Rayvanny. Kwa sababu kwamba Rayvanny mwenyewe lazima asahaulike cause anapenda sana drama. Huyu akaja akasema wanapendezana wao. Kwa sababu kwamba MARIOO ametuangusha sana, yani amekuwa mkate kwenye tii, huba limemzidia. Huyu akaja akasema kwamba anatakiwa penzi limnyonge. Huyu akaja akasema anawapenda watu hadi raha. Kwa sababu kwamba penzi hili la ukweli ukweli hakika. Kwa sababu kwamba mambo ndo haya bwana. Kwa sababu kwamba penzi jipya mpaka raha. Kwa sababu kwamba tangia alipoanza kutoka na MARIOO kanitoa hadi rohoni. Kanitoka hadi rohoni, okay. Yakaja akasema nawapenda wasipoposti na kosa raha. Kwa sababu kwamba rafu nimeona Paula kama amekonda. Mwingine akaja akasema kwamba na mikoti wanasikia baridi kwani sasa hivi. Kwa sababu kwamba yana muda wachawi. Kwa sababu kwamba yani hata hawanogi kama kisosi na kitale. Yakaja akasema wivu tu mbaya. Kwa sababu kwamba yatapita tu. Kwa sababu kwamba hili penzi nilijua kuna wimbo unatoka, kumbe kweli bwana. Kwa sababu kwamba hivi wanaume ni yupi hapo? Hivi mwanaume ni yupi hapo? Maana naona wote wamevaa vipini kwenye pua. Yakaja akasema jamani, kubadilishana tu. Au ndo kubadilishana tu. Okay. Huyu akaja akasema kwani MARIOO mpaka amshike kifua Paula? Anasema kwamba hebu tulia bwana. Kwa sababu kwamba Faima mwanamke na nusu kamweka dada Paula kwenye sehemu yake. Kwa sababu kwamba MARIOO kaona amepata hapo, anajizolea mauzauza tu. Huyu mwingine akaja akasema kwa mara ya kwanza nimemuona MARIOO, kumbe ni handsome hivi. Kwa sababu kwamba kipini sasa MARIOO, kipini toa bwana. Kwa sababu kwamba jamani si aliolewa huyu. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema mashallah nawapenda sana. Kwa sababu kwamba kipini sasa MARIOO. Sawa, mwingine pia akaja akasema nice couple, nice nice couple. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba wanaendana wakitulia wakakaa pamoja, watafika mbali. Akaja akasema kwamba mimi kiukweli hii couple naipa 100%. Kwa sababu kwamba mimi naipa 10%. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema wanapendezana sana. Kwa sababu kwamba hii couple naipa 90%, ila mjikaze mmalize hata mwaka basi jamani. Akaja mwingine akasema kwamba hii couple naipenda mpaka naipenda tena. Watu wanasema Paula sasa hivi ndo amepata mtu wa kuendana naye. Kwa Rayvanny alikuwa ameingilia mapenzi ya watu, alikuwa ameingilia ndoa ya watu. Kwa sasa hivi amepata hapo, atulie, maisha mengine yaendelee. Mwingine pia akaja akasema kwamba alo, hapo ningelikuwa karibu ningekununulia chips mayai na mirinda nyeusi ya baridi ili unywe, kwa sababu komenti yako imenifurahisha sana. So watu hapa wanajaribu kujipongeza kwa wale ambao wanatoa good comment. Kwa sababu kwamba mjue MARIOO kawa mzuri sana siku hizi baada ya kuwa na Paula. Anasema mapenzi yakikukataa unaharibika, unafubaa, unaparara. Kama ambavyo Elizabeth Michael anasema yani siku hizi jamani watu wanaparara. Watu wanaparara. Kwa hiyo mapenzi akisha kukataa unaparara, lakini mapenzi akisha kukubali unakuwa good. Everything inakuwa safi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sana, alafu MARIOO kanoga kweli, hana mawenge alafu.
Yakaja akasema yani pendaneni, mtukomeshe tunaowaza vibaya juu yenu ili jasho la meno litutoke. Mie nawapenda nyie, mjue jamani, ila kuna jitu linakufa huko, yani linajikaza tu. Yakaja akasema nawapenda sana hata mimi pia, kwa sababu kwamba linajikaza tu, ngoja mwendo atamaliza yule andunje. Yakaja akasema kwamba binadamu bwana, kwa hiyo unamwombea mwenzio mabaya ili uweje labda mwaya. Anasema kwamba yako yamekushinda kazi kufuatilia wenzako. Kwa sababu kwamba wewe umechanganyikiwa nini? Kwa sababu kwamba kunywa mirinda ya baridi na kuja kwa kulipia. Huyu akaja akasema kwamba huyu mtoto hachagui abagui, inavyoonekana ni atakayemzika hamjui. Yakaja akasema kama wewe tu. Yakaja akasema kwamba mie sipo kama hivyo, nina heshima zangu, nitake radhi tafadhali. Yakaja akasema unatazama tu mwenyewe, unawaza kuwalipia kodi ya nyumba yeye pamoja na mama yake. Yakaja akasema unataka akuchague wewe, tafuta hela atakuchagua. Kwa sababu kwamba penzi tamu hili nalikubali sana, namkubali mno MARIOO kwa kupoteza lengo. Okay. Yakaja akasema wacha we, my favorite couple, naipenda mno. Kwa sababu kwamba amenoga hawa watu hatari. Kwa sababu kwamba MARIOO kaanza kuwa mzuri jamani. MARIOO kaanza kuwa mzuri. Watu wanaona kama MARIOO sasa hivi ni safi safi. Watu wanaona MARIOO sio kama zamani bwana. Alivyokuwa, mara anaonekana amejikrimu, mara sijui machunusi mengi usoni, lakini sasa hivi anafanya mapenzi. Unajua wanasema zile protein zikizidi mwilini maanake zinatengeneza kama uchafu, ule uchafu ili kutaka kutoka unatoka kama kwa njia ya chunusi. Yale mafuta yale yakisha kuwa mengi yanatoka kama chunusi, lakini kama unafanya mapenzi maanake unatoa zile taka mwili ambazo pia sometimes zinatoka kama mbegu za kiume na nini safi. Kwa MARIOO yuko safi safi, ndio maana watu wanasema anapendeza, hana tena zile chunusi chunusi ambazo zilikuwa zinamsumbua sumbua. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.